Bana, baada ya kukamilika kwa hatua ya makundi ya CAF Confederation, sasa bana kilichokuwa kikisubiriwa ni kutolewa kwa draw ya kujua ni nani anaenda kucheza na nani hatua ya robo finali. Bana, nikukumbushe timu ambazo ziliweza kufuzu kama mshindi wa kwanza kwenye michuano ya CAF Confederation hatua ya makundi. Nikukumbushe Young Africa aliweza kupita kama mshindi wa kwanza kwenye kundi lake, lakini pia Asfa Club naye aliweza kupita kama mshindi kwenye kundi lake. ASEC Mimosas aliweza kupita kama mshindi kwenye kundi lake, lakini pia na Marumo Gallants waliweza kupita kama washindi kwenye kundi lao. Sasa bana, kikubwa ni kwamba draw ishatolewa kujua ni nani anaenda kukutana na nani hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League. Sasa tukianza na hawa si wengine bana, Pyramids wamepangwa na Marumo Gallants. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba wale wote waliopita kama mshindi wa kwanza wataenda kuanzia ugenini, lakini wale wote waliopita kama mshindi wa pili wataenda kuanzia nyumbani. Nikwambie tu Pyramids aliweza kupita kama mshindi wa pili, lakini US Monastir aliweza kupita kama mshindi wa pili. USM Alger aliweza naye kupita kama mshindi wa pili, lakini na Rivers United aliweza kupita kama mshindi wa pili. Sasa bana, Pyramids kapangwa na Marumo Gallants, lakini US Monastir kapangwa na ASEC Mimosas, USM Alger kapangwa na Asafa Club, lakini Rivers United kapangwa na Young Africa. Young Africa wawakilishi pekee kutoka Tanzania kwenye michuano ya CAF Confederation. Sasa hii tunakwambia ni kulipiza kisasi. Kama tunavyokumbuka msimu jana Young Africa aliweza kuondoshwa kwenye michuano hii na klabu hii ya Rivers United baada ya kufungwa goli moja kwa Mkapa na kwenda kule wakapigwa goli jingine moja wakawa wameondoka kwenye mashindano. Sasa na walivyokuwa wanatembea na kauli yao kwamba tunaenda kulipiza kisasi, sasa tunasubiri kuona Young Africa wakilipiza kisasi kwa Rivers United, maana tayari draw ishatoka na wamekutana. Kwa hiyo Yanga ataanzia ugenini kwenda kucheza na Rivers United, lakini baadaye Rivers United atakuja kwa Mkapa huku jijini Dar es Salaam kucheza na Young Africa. Bana, hiyo ndo draw ambayo imeweza kutolewa, tusubiri kitakachoendelea. Mwenye kulipiza alipize, lakini hii ni knockout stage kuona ni nani ataenda hatua inayofuata, si nyingine ni hatua ya nusu finali. Bana, hii ni Nish TV, endelea kusubscribe ukuwa wa kwanza kupata habari hizi, bonyeza alama ya kengele. Na mimi ni Turaboy, tukutane wakati mwingine.